Panya Road nawapa salamu. Kama nataka maisha yako yawe vizuri, acha hiyo. Kama ulikuwa na panga lako, nenda kajitupe mahala pengine. Usije ukalaumu jeshi, usije ukalaumu serikali. Niwapongeze kwa kata yenu kuwa shwari. Niwapongeze vijana wetu wa vikundi vya ulinzi shirikishi kwa kazi kubwa mnayofanya, lakini wapongeze kwa wale wote wanaosupport ulinzi wa umma, niwapongeze sana. Lakini niwaulize wananchi, haya maeneo tunayafahamu. Mara ya mwisho umesikia bunduki kata hii lini? Wananchi labda mnijibu, mara ya mwisho umesikia bunduki lini? Kwa nini? Mambo yanakwenda vizuri, sawa sawa. Vijana wetu, ndugu zetu wamepata madhira ya Panya Road. Nilikuwa na mhoji mmoja kule Kunduchi, amini kule Chanika. Hawa vijana wanachofanya ni vijana wadogo, wamekamatwa, ni vijana wadogo miaka 10 mpaka 16, huwa wanakutana kwenye uwanja wa mipira, wanakutana kwenye pool table, wanakutana kwenye michezo, mchezo wa mpira ukishaisha, wanabaki wanavuta bangi, unakuta kuna vifurushi kwenye mabegi, kuna konyagi. Mipira ikishamalizika wanabaki wanapanga. Wakipanga kwenye kundi lao ile, kuna wale ambao wenye roho mbaya ndio unakuta wanapewa shoka, wanapewa panga, wanapewa visu. Na wale ambao unakuta wana roho nzuri ambao wanaonekana ni walimu, wanapewa fimbo. Lakini wanachofanya ni kwamba wanakuwa wamesha target zile nyumba kwamba tunakwenda kufanya operation ya uhalifu, na ndicho kilichofanyika. Na wahalifu wengi wanatoka maeneo hayo hayo. Wahalifu ni vijana wetu. Lakini Watanzania wenzangu, kuna mambo nataka kuwauliza hapa. Sijui mtanijibu lini, lakini mtajibu wenyewe. Wewe baba mwenye familia, wewe mama mwenye familia, jiulize, una watoto wako wangapi ambao ni wahalifu? Kama umezaa watoto 10, 20, watoto wako wangapi ni wahalifu? Na kama wapo wahalifu, kama hamna wahalifu, shukuru Mungu, endelea na mambo yako. Lakini kama kuna wahalifu, chukua hatua. Hatua mojawapo, kukanya. Kama haelewi, julisha jeshi tuweze kumhudumia. Kama hutaki ahudumiwe na polisi, atahudumiwa na wananchi wenye hasira kali. Kwa sababu wananchi wakichoka hakuna namna. Kesho na kesho kutwa tunapoondoka hapa duniani, watoto wako unawaachaje? Watoto wenzako wanakuwa viongozi, watoto wenzako wanakuwa ma-IGP, wanakuwa ma-DC, wanakuwa kama diwani. Wewe wako wanakuwa wanaparuanja, wanaparua kama paka, unajisikiaje? Hebu nipigie makofi hapo. Manake nini? Zaa watoto kulingana na uwezo uliopo. Somesha mtoto kwa kadri Mungu alivyokuwezesha. Mtoto akimaliza shule, hata kama asipoenda masomo ya juu, hakikisha kwamba unamweka mahala. Sisi tusingelindwa, wale huyo ndugu yangu asingekuwa mbunge, mimi nisingelindwa, mimi saizi nisingekuwa IGP, sio? Hao watoto fikiri, nimeona mtoto mdogo kama yule anapigwa mapanga, wa kulaumiwa ni nani? Sisi wazazi, serikali iko, polisi tupo, tunalaumiwa, lakini lazima tujipange, tujipange vizuri. Ndugu zangu, mmenielewa vizuri? Mmenipata vizuri? Sheria zipo, sheria ndogo ndogo zipo za ulinzi shirikishi, ulinzi wa umma. Hiyo ni lazima kwamba kila Mtanzania ni lazima ashiriki kwenye ulinzi wa umma, na kama hutaki kufanya ulinzi wa umma, matokeo yake tutakupeleka mahakamani.
Yaliyotokea yamekwisha kutokea, lakini neno pole Haliondoi shida iliyopo, lakini linasaidia kukupa faraja kidogo. Mimi sio msemaji wa jeshi la polisi, kwa hiyo sitasema kwa ajili ya jeshi la polisi hata kidogo. Mimi ni msemaji wa wananchi. Wananchi mna haki ya kulaumu jeshi la polisi yanapotokea matukio kama haya, ni haki yenu kulaumu, kwa sababu kazi ya jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zake, raia na mali zao. Kwa hiyo polisi ni walinzi wenu. Ni sawa na nyumbani kwako umeweka mlinzi wa kukulindia nyumba, ukaamka asubuhi umeibiwa, alafu usimlaumu yule mlinzi, si ndio? Kwa hiyo lazima umlaumu. Lakini unapolaumu usilaumu kana kwamba yeye ndiye kafanya huo uhalifu. Ulaumu kwa namna ambavyo tunawezaje sasa sisi sote kwa pamoja kujaribu kushirikiana na polisi ili tukio hili lisitokee tena. Ukumbuke wahalifu hawa tunaishi nao majumbani kwetu, sio watu wanaotokea mbali, ni watoto wetu, ni ndugu zetu, tunaishi pamoja na wao.